Karibu kwenye show nambari 1 ya kiburudani kutokea hapa nchini Tanzania. Nazungumzia 255 na hii ni Cawabe Media, kipindi hewani ni Entertainment Corner, on the microphone Abu Bakri Mwana Juma Juma Abu Bakri, and this how we do, au sio? Moja kati ya story ambayo niko nayo time hii hapa mezani ni kuhusiana na Lava Lava, au sio bana? Nakwambia mzee wa Bite Gang, Love Bite, Kung Fu Ninja Master, nakwambia kibango hicho kimeandikwa meza ya nani, hebu nisomee. Noma sana ilo goma, wale wazee wa maklabu wanapenda magoma kama hayo. Ukisikia kibango hicho kinanyanyuliwa kibango pale, alafu and then kimeandikwa pale, bwana mtu fulani mtu fulani, hebu nisomee. Noma, moja kati ya benga kali ama ile tajiri unadui nilikaa kinyonge sana tajiri, balaa zito. So watu wanatarajia kumuona Lava Lava baada ya kutoka lebo ya WCB. Baada ya kutoka lebo ya WCB tuliona ukimya kidogo wa muda kidogo, na inawezekana pia alikuwa anapika project zake mpya na vitu kama hivyo, so lazima awe ajikeep busy kwa ajili ya kutengeneza kazi nzuri ambazo pia zitapokelewa na mashabiki wake wa music kwa hapa nchini Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania, au sio? Lava Lava sasa hivi ameanza kutease kuja na EP yake inaitwa Time. Of course ameanza kututangazia track list ambazo nyimbo ziko mule ni takriban ngoma 5, ngoma 2 akiwa amefanya kazi na Yami pamoja na Billnass, kila mmoja akifanya naye collab, au sio bana? Lakini ngoma 3 akiwa ameimba peke yake, na maproducer ambao wamezalisha EP yake hiyo ni maproducer watano, kina Pablo wao, kina Mafeeling, au sio bana, kina Gopa na maproducer wengine ambao wamehusika kupika EP ya Lava Lava Mr Love Bite, au sio? Mimi kwanza nimependa. Of course Lava Lava ni moja kati ya kipaji kikubwa ambacho tumebarikiwa kuwa nacho hapa nchini Tanzania, na hata ukifuatilia the way kazi zake nyingi ambazo alizokuwa anatoa, unazungumzia kazi kama ile bora tuachane, bora tuachane, siwezi, bora tuachane, yamenishinda mapenzi. Moja kati ya kazi bora ambayo pia iliweza kumtambulisha kwa ukubwa zaidi kwenye kiwanda kizima cha music na watu walikipokea kile kipaji. Nakumbuka ilikuwa ni kama mwaka 2017 hivi, kitu kama hicho. Watu wakakipokea kipaji na kipaji kiawa mpaka time hapa. Ni moja kati ya mtu ambaye anapendwa na mashabiki, lakini pia watu wanapenda kazi zake za kimusic kutokana na utulivu ambao aliyokuwa nao kwenye kutunga music na vitu kama hizo, au sio bana? So kuja na hii EP ulikuwa ni muda sahihi sana kwa Lava Lava, kwa sababu tayari alishatoka kwenye lebo ya WCB Wasafi. Watu wanataka kumuona Lava Lava mpya atakujaje. Kwanza nimependa alivyoanza kuipromo ile EP yake. The way kama umepita leo kwenye Insta story yake, kuna ameposti pale kidogo yachi, au sio bana? And then iko na bang bang kwenye bahari, and then nje hamna watu kwenye ile yachi, bali kuna bendera zimeandikwa Bite Gang, Bite Gang na vitu kama hizo. And then pale background song ambayo inapiga inasema kwamba WCB na Konde Gang ni wanangu. Moja kati ya intro ambayo ameitumia imewavutia pia watu wengi, na hata watu walikuwa wanaizungumzia pia kwenye social media, kwa sababu tunaelewa kwamba Konde Gang na WCB ni kama chui na paka, ni lebo ambazo mabosi zao wenyewe hawapatani patani hivi. So kitu ambacho anasema Lava Lava kwamba lebo zote mbili ni wanaye, kama kimewavutia pia watu wengi, au sio bana, vitu kama hizo, kuona kwamba kumbe Lava Lava na respect lebo zote mbili, Konde Gang pamoja na WCB Wasafi. Ni jambo zuri sana kwa Mr Love Bite Lava Lava. So sisi tunahitaji kuona kutoka kwake ni kwamba aje na kazi za maana, kazi ambazo zitasimamisha nchi kama ambavyo Mbosso alivyofanikiwa kuisimamisha nchi na EP yake ya Room Number 3. Alikuja na mikwaju ya maana, alichanganya mule Bongo Flava ama piano, singeli, kaileta pale kati. Wapenda mapiano wameruka na viola, wapenda singeli wameruka na Asumani, wapenda Bongo Flava wameruka na makina Mapawa huko, makina Masiko Singo na magoma mengine huko, au sio, makina Manusu Sao huko, watu wameruka nayo wale wapenda Bongo Flava na vitu kama hizo, lakini wapenda mapiano kama huko. Sasa ndicho ambacho anatakiwa kufanya Lava Lava, ajitahidi kutuchanganyia mziki, na I hope kazi tayari ziko kapuni zinasubiriwa kutoka, lakini mimi nadhani ni kwamba atakuwa ametuchanganyia music, kwa sababu unajua ukisema utoe EP ambayo ina ladha ya aina moja utakuwa hujatendea haki mashabiki na watu wataichoka mapema sana. Lakini ukisema nitoe EP ambayo itakuwa na ladha tofauti, watu wataikubali. Hata album pia iko hivyo hivyo, lazima uweke ladha tofauti. Hata tukimwangalia hata Juzi juzi tu hapo Zuchu alitoa albamu yake ya Peace and Money, angalia ladha mule alivyozichanganya, au sio? Hata pia Marioo the same hivyo hivyo alitoa albamu yake ya The Garrison mwishoni mwa mwaka jana, pia alijaribu kuchanganya changanya ladha mbalimbali. Yote ni kwa nini? Ni kwa ajili pia ya kuwavutia mashabiki ambao wengine utakuta shabiki hapendi Bongo Flava, anapenda mapiano, mwingine anapenda singeli, hapendi mapiano. Yaani kwa ajili ya kuteka kila aina soko la mashabiki ama kila aina ya wapenzi wa mashabiki kupitia music husika. So ndicho ambacho natakiwa aje nacho Lavalava, asije na Bongo Flava peke yake, ama asije na amapiano peke yake, ama asije na singeli peke yake. Ajaribu kutuchanganyia kama anaweza pia aje hata na kibao kata, taarabu na kuja nao, unajua unaonjesha kidogo ladha mpya kwa masikio ya mashabiki, kwa sababu ukizungumzia kama magoma ya taarabu watu wanakubali. East Africa watu wana bang taarabu, kina kibao kata ni magoma ya East Africa hapa, mwambao mwambao watu wanapenda sana. Kenya kule Lamu wanapenda, ukienda sijui Tanga sijui Zanzibar wapi huko ndo sehemu zao magoma kama hayo wanapenda penda sana mavibao kata. So unajaribu kidogo na unawapa kidogo testi ambayo unasema nakuja nayo hii, mashabiki wataipokea na wata appreciate. Mimi I hope kwamba Lavalava ni moja kati ya kipaji, na so tusubiri tu EP yake hiyo ambayo ataachia Ijumaa, itakuwa ni EP ya aina gani, EP ya viwango vya aina gani, tusubiri na kuona. Lakini kama akizindua kwenye Arch itakuwa noma sana, maana pale tumeona pale ameanza kutease pale yupo kwenye Arch na vitu kama hizo. Wasanii bwana wanasema mji bila mbwembwe utoboe, sio? Tukitoka hapo bwana twende kwengine kwa Meja Kunta. Meja Kunta juzi kati tu hapo ameachia ngoma yake Naoa Naoa Masela minamvisha pete, nataka we wangu na kwa barua mshenga peleke. Noma sana. Of course ni moja kati ya ngoma kali ya Singeli, na the way ukiangalia ile ngoma ya Naoa ya kwake Meja Kunta, video pia imetulia, lakini inaonyesha pia wasanii wa Singeli wako serious sana time hapa na kazi zao. Ile video ya Meja Kunta ni haiwiani sana, yani haipishani sana na video ya msanii wa Bongo Flava, baadhi ya wasanii wa Bongo Flava, kwa sababu pia ni msanii ambaye amewekeza kwenye ile video, na sio video ya kwanza Meja Kunta kumuona anawekeza, especially kwenye masuala mazima ya kupata video kali inavutia pia kwa mashabiki. Imekuwa ni mara kadhaa hivi tunamuona Meja Kunta anafanya vitu kama hivyo, ambavyo ni moja kati ya sehemu ambayo itawafanya pia mashabiki wavutiwe sana, kwa sababu time hapa pia ukizingatia YouTube watu kule wanaenda zaidi kuangalia nini ambacho msanii alichokiimba kwa vitendo. Umeimba bwana naoa naoa, so tunaenda kuangalia YouTube, umepakia video yako. Wengi hawapendi kusikiliza, bali wanapenda kutazama kwenye ule mtandao wa YouTube. Ndio maana majukwaa mengine yakawekwa kwa ajili ya kusikiliza music, unazungumzia Boomplay, Audiomack, Spotify huko na mengine. So mimi nimpe hongera kwanza Meja Kunta, amefanyia kazi yale ambayo aliambiwa kwenye ile ngoma ya Jina akiwa na Harmonize. Of course ni moja kati ya ngoma kubwa, lakini hakuifanyia promotion ile ambayo ilitakiwa kabla hata ya kutoka, lakini hata baada ya kutoka tulishuhudia asubuhi tu ngoma yapo iko hewani, Meja Kunta na Harmonize, ngoma inaitwa Jina. Ukizingatia Meja Kunta ni msanii mkubwa wa Singeli, Harmonize ni msanii mkubwa wa Bongo Flava, lakini hawakuweza kufanya promotion ya maana ambayo sisi mashabiki tukaendelea kuvutiwa na nyimbo, ingeendelea kustay kwenye vichwa vyetu na kuiimba muda wote. Ukizingatia sasa hivi kila msanii watu wanatoa ngoma back to back, so unahitaji ufanye promotion ya maana, alimradi tu ngoma zako zisitoke kwenye masikio ama zisitoke kwenye bongo za mashabiki, waendelee kuziimba kila siku. Lakini ukija kwenye hii ngoma ya Naoa ya Meja Kunta, yeye alichokifanya yeye ni promotion kaianza mbali, kwa sababu kama unafuatilia fuatilia ameanza kupromo hii Naoa muda mrefu sana. Kale ka kipande tu kamesambaa TikTok, ukipita kule ama Instagram Reels unakutana nacho, Masela mimi namvisha pete, noma sana. Yani alianza kuipromo mapema sana mpaka ngoma imetoka, imekuwa sio ngeni kwenye masikio ya mashabiki tu, kwani tayari walishaanza kuisikia na watu walikuwa wanaisubiri kwa hamu tu, Meja Kunta lini ataachia ngoma ya Naoa, kwa sababu tushaanza kuimba vile vichallenge vidogo vidogo. So ndivyo ambavyo inavyotakiwa pia kwa music kwa time hapa, lazima uhakikishe kwamba unaanza kuifanyia promotion ngoma yako, alimradi tu ikitoka watu waipokee na iwe kubwa zaidi ya ile promotion ambayo uliyofanyia kabla ya ngoma kutoka, au sio? So balaa zito. Tukitoka hapo bwana, tumalize na ile hapa, twende international, kimataifa bwana. Of course moja kati ya ngoma ambayo imefanya vizuri miaka kadhaa nyuma Ni ya kwake Rema. Rema anakwambia baby calm down, calm down, calm down. Ni moja kati ya benga moja kali. Yaani ukizungumzia calm down, benga la maana kweli kweli ambalo Rema mule amelifanikisha, amefanikiwa pia kupata deals mbalimbali kupitia hii ngoma ya Calm Down, na hata ukitembelea YouTube ya Rema, hii ndio iko top pale juu kabisa, ikiwa na viewers takriban milioni 656, inakaribia bilioni 1, au sio bana? Na hii ngoma ameachia miaka 3 nyuma. Wakati huo huo ilifanyika remix akiwa na Selena Gomez, na hiyo remix bwana imevunja rekodi, imekuwa ni bahati pia kwa video ya msanii wa Kiafrika Rema, au sio bana? Yeye pia ameingia kwenye hiyo historia, video ambayo ameifanya, nyimbo ambayo ameifanya ambayo ipo kwenye channel ya Selena Gomez ilikuwa ni remix, ina takriban viewers bilioni 1.1 kwenye YouTube channel ya Selena Gomez, na ukienda kuitembelea ipo top pale juu kabisa, ndio imekaa pale viewers bilioni 1.1, and then video nyingine ambayo inafuatia ni ya The Heart Wants What It Want ya Selena Gomez ikiwa na viewers takriban milioni 924. So Rema pia imekuwa ni bahati kwake, ngoma ambayo aliifanya yeye, lakini baadaye akaja kufanyiwa remix na Selena Gomez imefikisha takriban viewers bilioni 1 kwenye mtandao wa YouTube. Balaa zito, bilioni 1 sio mchezo. Uanze moja uende mpaka milioni 1, uende mpaka milioni 100, au sio? Uwe ufike mpaka milioni 900, and then hapo ndo bilioni 1 inafuata mbele, yaani milioni milioni ziwe 1,000 ndo bilioni 1. So balaa zito sana, big up sana kwa Rema, anaonyesha pia ukubwa wake uko wapi, kwa sababu ni moja kati ya msanii ambaye kutokea hapa Afrika amefanikiwa pia kupita kwenye majukwaa mbalimbali, lakini pia kupita ama kupenya kwenye masikio ya mashabiki nje ya Afrika. Unazungumzia Uingereza, Marekani, Ufaransa, Ujerumani, kote huko Rema wanamjua. Balaa zito. Hii ni Cawabe Media, YouTube, Instagram, Facebook, Thread pamoja na X. Tunapatikana at Cawabe Media.